Kila siku ya tarehe 13 Septemba, msanii OMMY DIMPOZ ni siku yake ya kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa na huwa anasherehekea hivyo. Na kama tunavyofahamu hivi sasa OMMY DIMPOZ kwa mwaka huu alikuwa amepitia katika majanga mazito sana baada ya kuumwa kwa muda mrefu na kuto kufanya kazi kwa muda mrefu, na takriban miezi 5 hivi akawa anatumia kuweza kupata matibabu, na hivi sasa bado kwa mujibu wake bado yuko kwenye recovery. Lakini pia kwenye siku yake hii ya kuzaliwa watu wengi sana wameweza kumposti, wameweza kumwish, lakini pia kuna ujumbe ambao yeye ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao umegusa mioyo ya watu wengi, mashabiki pamoja na wasanii. Lakini pia ujumbe huo uliambatana na picha ambayo aliiposti. Kwa mujibu wake picha hiyo alipigwa alipokuwa katika chumba cha ICU. Na ujumbe wake OMMY DIMPOZ kupitia Instagram aliandika, leo tarehe 13 Septemba ni kumbukumbu yangu ya siku ya kuzaliwa. Namshukuru Mungu sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kunipa nafasi ya kuona mwaka mwingine. Kwani niliyopitia katika kipindi cha takriban miezi 5, kama ingekuwa sio mapenzi yake Mwenyezi Mungu, basi ingebaki history. Nilichojifunza kipindi hichi chote ni kuwa kuumwa ni ibada, na sisi kama binadamu hatujakamilika. Leo unaweza kuwa mzima, kesho ukawa mahututi kitandani. Ndio maana nimeamua kushare picha ambayo nilipigwa nikiwa ICU, japo nafahamu sio kitu kizuri kuposti picha kama hii kwenye mitandao, ila nia yangu ni kujaribu kukumbushana sisi kama binadamu kuwa kuna leo na kesho. Kwa hiyo tusiishi kwa chuki au uadui, maana hatujui kesho yetu itakuwaje. Kuna kipindi wakati nimelazwa nilikata tamaa ya kuishi, nikaona labda muda wangu umekwisha, lakini hapo hospitali akaletwa mgonjwa mwingine ambaye alikuwa pembeni yangu, alishambuliwa na majambazi kwa risasi 9 mwilini, lakini madaktari wakafanikiwa kuokoa maisha yake na akapona. So nikajiuliza mimi ni nani nikate tamaa ya kuishi, na nikajifunza kwamba kuugua sio kufa. Ni vyema tukipata nafasi basi tuwaombee na kuwafariji wagonjwa, kwani wanayoyapitia ni magumu mno. Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri na bado niko kwenye recovery. Pia nawashukuru watu wote ambao wamekuwa mkiniombea dua nipone kwa haraka, kuanzia mashabiki mpaka wasanii wenzangu na kila mtu aliyeniombea kwa imani yake, namshukuru sana. Mungu awabariki sana. Pia shukrani za dhati kwa familia yangu, marafiki zangu wa karibu, management yangu ya Rockstar Family Official Alikiba na my lovely manager Seven Mosha ambaye amehangaika na mimi mfano wa mama mzazi na mtoto wake, pamoja na my big brother Gavana Joho ambaye ameniuguza kwa kipindi hiki chote chini ya uangalizi wake na madaktari kuanzia Kenya mpaka South Africa. Asanteni sana na inshallah kwa uwezo wa Allah I will come back stronger. Na baada ya kuandika posti hiyo, kuna mastaa wengi ambao waliweza kucomment pale, akiwemo Idris Sultani, akiwemo Juma Jux, akiwemo G Nako, lakini pia kutoka Kenya Akothee naye pia aliweza kukomenti kupitia posti hiyo ya OMMY DIMPOZ. So unaweza ukatoa comment yako chochote unachotaka kumwambia siku ya leo OMMY DIMPOZ kuhusiana na kumbukumbu yake siku ya kuzaliwa na aliyoyapitia, lakini pia unaweza ukasubscribe account hii kwa sababu vitu vingi sana vinapita hapa kukufikia wewe. Kwa hiyo ukisubscribe unajipa nafasi ya kuweza kuvipata, lakini pia ukitaka kuvipata kwa haraka zaidi bonyeza alama ya kengele, kwa sababu hiyo inakupa nafasi kuweza kupata ujumbe pale ninapoweka video. So tukutane kwenye video nyingine itakayofuata, lakini kwa sasa endelea kutazama video ambazo zipo kwenye channel hii hapa na endelea kuenjoy video zote za Bongo Fasta.